Gratian Mukoba amesema wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ndio wakati ambao madai yao ya kutotekelezwa kwa wakati na serikali yanaweza kusikilizwa. Mwalimu Mukoba ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na kueleza kuwa wanadai muundo mpya wa utumishi, posho ya madaraka kwa wakuu wa shule, amesema kuwa chama cha walimu nchini hakina mahusiano yoyote na chama cha kisiasa.
Walimu wamekuwa na malalamiko ya kuongezwa mshahara kwa kipindi kirefu sana, na tulifika mahali ambapo hata pakuitisha migomo, lakini bado serikali imeendelea kusuasua katika kupatia nyongeza mshahara. Hiyo ni moja. Jambo la pili, tuna walimu hawapandishwi madaraja kwa wakati. Watu wanakaa bungeni wanapanga bajeti ya kupandisha madaraja, wanasema upandishaji vyeo bilioni kadhaa. Serikali haipandishi madaraja mpaka mwaka mzima unaisha ambao watu walitakiwa kupanda madaraja. Umebakia mwezi mmoja tu, kwa mfano mwezi wa 5, mwezi wa 6 ndio watu wanapata barua za madaraja. Kwa hiyo hii hela ambayo walistahili kuipanda tangu mwezi wa 7 mwaka wa nyuma inakuwa imepotea bure. Kuna waraka wa serikali ambao ulitolewa unasema kwamba walimu watapandishwa vyeo, yani unafungua nini ukomo wa madaraja. Tangu 2013 ulivyotolewa ulitakiwa kutekelezwa 2014. 2010 haukutekelezwa, na 2015 tunapoongea na nyie hivi haujatekelezwa. Walimu bado wamegota, watu wanawapiga kelele, watu waraka waliona ulifika kwa walimu. Kwa hiyo walimu wanauliza kwa nini hatujaona mabadiliko ya waraka ya nani madaraja yetu? Kwa hiyo ni jambo jingine. Lakini kuna jambo la tatu, serikali inadaiwa na walimu katika madai mbalimbali, ikiwemo likizo, nauli, nini nini, vyote inavijua. Gharama ambayo inadaiwa serikali inadaiwa iliyohakikiwa ni bilioni 19. Kwa hiyo 19 hizo bilioni hazijalipwa kwa walimu.
Lakini pamoja na malalamiko hayo ya walimu, mmekuwa mkishiriki katika mambo ya siasa, na wewe ni mmoja ambao umeonekana katika mikutano ya moja ya vyama vya siasa hapa nchini.
Kama ulivyokuwepo taasisi ya kielimu, kama ilivyokuwa taasisi ya dini, taasisi ya nini zimekuja pale. Kwa hiyo mimi nilikwenda pale kama kiongozi, na barua yangu ya mwaliko inasema hivi: rais wa chama cha walimu Tanzania. Nikiitwa CCM siwezi kukataa kwenda, kwa sababu kwa wanachama wangu kuna wanachama wa CCM, kuna wanachama wa Chadema, kuna wanachama wa NCM, wa NLD, wa kila kafu, wa kila kitu.
Lakini huoni hiyo kama inakuwa sasa, kwa taswira nyingine mnatumiwa na wanasiasa, na muda huu ni wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu, mnatoa malalamiko yenu?
Sasa anayetumiwa na wanasiasa ni nani?
Ni rais wa chama cha walimu.
Kwa mfano kama mtu amekwenda ugombea CCM, hujasema anatumiwa na wanasiasa. Ila aliyekwenda kwenye mkutano wa chama cha Chadema unasema anatumiwa na wanasiasa.
Nasemea hivyo kwa sababu hili linakuja wakati huu mnadai malalamiko yenu.
Malalamiko hayana uhusiano, kwa sababu haya sio kwamba yameanza leo, ni ya miaka nenda rudi. Haya malalamiko ni ya miaka nenda rudi, haya ninayo yadai haya. Na mimi najua kwamba ni wakati gani ambao unatakiwa udai ukasikika. Hiyo ni vitu ambavyo tunafundishwa kwenye vyama vya wafanyakazi. Kuna muda gani ambao ni mzuri kwa kudai. Kuna muda ambao ukimdai hakuna anayekusikiliza, lakini hapa huu ni muda wa kusikilizwa huu. Chama hakina sababu, hakipendi. Hakina sababu na hakipendi kuishinikiza serikali kulipa stahili za walimu. Lakini serikali itambue kwamba ina wajibu wa kutekeleza makubaliano. Haya ni makubaliano, waraka wa serikali ni makubaliano.
Tarehe 28 mwezi huu wa 8 mna kikao na serikali. Kwa nini usisubiri useme haya?
Serikali hapa nimeeleza kikao kwamba kama kikao hicho hakitakuja na majawabu, kitakuja na mipango.
Ndio nasema kwa nini msisubiri muda huo?
Sikiliza, kama kitakuja na wataarifu mapema waje na majawabu, wasije na mipango. Kama watakuja na mipango, ina maana sisi tutaendelea kukutana na vikao vikubwa, kwa sababu mimi ninapoongea hapa huwa naagizwa na vikao. Kwa hiyo vikao vitakavyofanya maamuzi yale, serikali iwe imeshajua. Sasa kasema, sasa kwa nini hamkutuambia mapema kwamba kutakuja kuwa na haya? Tunawaambia mapema ili waje wanajua tarehe 28 tunakwenda pale kupokea taarifa ya utekelezaji, sio kupokea taarifa ya tunapanga, tunachakata, tunafanyeje.
Kwa hivyo unataka kusema kwa ujumla wake kwamba walimu hawatumiki na wanasiasa.
Mimi siwezi kusema wanatumika au hawatumiki. Kwa sababu gani? Siasa kwanza ni za mtu mmoja mmoja. Yaani kilicho kizuri kwamba hakuna mtu atakaye kwenda kwenye sanduku la kura kupiga kura ya kundi. Kila mmoja atapiga kura yake. Mimi nitapiga kura yangu, mwalimu atapiga kura yake, kila mmoja atapiga kura. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikawaunganisha. Kama mna matatizo yanayofanana, mnaweza mkajikuta mnapiga kura inayofanana.
Kwa wewe ni mfuasi wa chama gani?
Mimi sina chama ninachofuata. Sina kadi ya chama chochote.